Baba paroko, mapadre wote, masista na makatekista wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa kweli mimi cha kusema sina zaidi ya kusema asante, asanteni sana. Samahani magoti yenyewe nashindwa kufika chini. Nawashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Najua mmenijali, mmeacha kazi zenu na shughuli mbalimbali, lakini mmekuja kuungana nami leo hapa. Nawashukuru sana na nawakaribisha sana. Asante.
Kwani hujificha nyakati za shida. Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila zao hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema, hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pa siri humua asiye na hatia. Macho yake humvizia mtu duni.
Sehemu ya Injili takatifu, sehemu ya Injili takatifu tuliyoisikia hivi punde inatudokeza juu ya huruma na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wakoma 10. Inatudokeza juu ya huruma na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wakoma 10. Ndugu zangu, ugonjwa wa ukoma uliwaondolea furaha ya kushirikiana na ndugu zao katika shughuli zote za maisha ya kibinadamu. Wakoma wale hawakuruhusiwa kuchangamana na wenzao ambao walikuwa wana ukoma. Hawakuweza kuzungumza, kushiriki katika mambo ya kidini, kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, na kwa sababu hiyo walitengwa. Ugonjwa wa ukoma uliwafanya wawe wapweke, uliwafanya wawe wapweke. Lakini pia ugonjwa wa ukoma uliwafanya wale watu ambao wako na kwa namna pekee wale wakoma 10, kama tulivyosikia katika Injili yetu, wawe watu wasio na msaada kwa yeyote, sababu walitengwa na watu walikuwa wana hofu ya kuambukizwa ukoma. Yesu Bwana wa uzima akiwa njiani kuelekea Yerusalemu kwa lengo la kutimiza fumbo la Pasaka, anawaona wakoma wale.
Ambao walikuwa wametengwa, ambao walikuwa wamefukuziwa mbali, ambao walikuwa ni wapweke, anawaona. Lakini pia Yesu haishi tu kuwatazama wakoma wao, bali anawahurumia na kuwapatia uponyaji, kuwapatia uponyaji. Yesu anapowapatia uponyaji, sharti ambalo anawapatia wale ni kwamba anawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hilo ndilo agizo ambalo Yesu anawapatia. Hilo ndilo jukumu ambalo Yesu anawapatia, kwenda kujionyesha kwa makuhani. Na hivi walipokuwa wanaenda wakapata kupona. Ajabu iliyopo ndugu zangu, kama mtakuwa mmelisikiliza vizuri ile somo la Injili, walioomba walikuwa ni wote 10. Walioomba walikuwa wangapi? Mnalala usingizi. Walioomba walikuwa wangapi?
La biashara. Uwabariki wote watakaouza na kununua bidhaa mahali hapa, lakini wote waingiao na watokao, maombi yetu tunayokutolea. Uijalie familia hii na familia zingine zote moyo wa mshikamano na mapendo, pia imani thabiti kwako, na wakutumikie wewe kiaminifu. Maombi yetu tunayokutolea. Tunawaombea watu wote wanaofanya biashara.
Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi